Yes, karibu ndugu mtazamaji katika YouTube channel yetu kuendelea kupata mfululizo au mtiririko wa hadithi za watunzi walioimba kitabu cha Tenzi za Rohoni. Na leo moja kwa moja tutakwenda kumwangalia mtu mmoja anaitwa Edward Mote. Najua wengi watajiuliza huyu ni nani na akatunga nyimbo gani na kwa nini alitunga. Yes, leo tutakwenda kufahamu hayo. Bwana Edward Mote alizaliwa mnamo mwaka 1797 tarehe 21 mwezi wa kwanza huko London na kufariki mwaka 1874 mwezi wa 11 tarehe 3, kisha kuzikwa kwenye shamba la kanisa. Bwana Edward Mote akiwa na umri wa miaka 16 aliokoka baada ya kusikiliza mahubiri yaliyohubiriwa na mchungaji mmoja anaitwa John Yat. Na baadaye baada ya miaka miwili alijiunga na kanisa la Baptisti kisha kwenda kuishi kusini mwa London. Na kutokea huko Bwana Edward alisafiri mara kwa mara maeneo ya kaskazini mwa London kwa lengo la kufanya biashara zake. Bwana Edward Mote pia alikuwa ni mfanyabiashara tukiachana na kujihusisha na mambo ya kuhubiri. Historia inaeleza juu ya Bwana Edward kwamba baada ya kuokoka kwake aliteuliwa kuhudumu kama mchungaji wa Kibaptisti kwenye maeneo ya Horsham huko London, ambapo alitumika kwa takribani miaka 21. Siku moja Bwana Edward Mote katika mwaka 1834 alipokuwa anaelekea kwenye biashara zake, wazo lilimjia akilini mwake kuwa ingekuwa ni vyema kama ningeandika wimbo kuhusu uzoefu wa Kristo. Hilo ndilo wazo lililomjia Bwana Edward. Kwa hiyo akiwa anaendelea na safari yake alianza kutunga nyimbo taratibu taratibu, na alipofika maeneo ya mlimani Holborn akawa tayari ameshatunga maneno ya chorus juu ya wimbo huu ambao wengi tunafahamu na kuuita jina la Cha Kutumaini Sina. Idea ya wimbo huu alipata pia kutoka katika kisa cha Yesu alipokuwa akitoa masimulizi na kuwasimulia watu juu ya mlima kuhusu watu wawili, mmoja aliyekuwa mwerevu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba na mwingine mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Katika siku hiyo hiyo Mote alimaliza kutunga beti zote nne za wimbo huu. Jumapili iliyofuata Bwana Mote aliombwa kwenda kutembelea mke wa rafiki yake aliyekuwa mgonjwa mahututi. Katika huduma hizi zilikuwa ni za kawaida sana kwa Bwana Mote za kutembelea marafiki zake, familia mbalimbali na kuwafikia watu wagonjwa. Ilikuwa ni mazoea yao wanapotembeleana kusoma neno la Mungu kisha kuimba na kuomba kila wanapokutana. Katika siku hiyo Mote akiwa miongoni mwao alijaribu kutafuta kitabu cha nyimbo ili wachague wimbo gani wa kuimba. Kwa bahati mbaya hawakukipata kitabu cha wimbo. Ndipo alipoamua kuwasilisha wimbo wake wenye beti nne ili uimbwe kama mbadala wa nyimbo za Kristo. Wote waliokusanyika pale waliupenda sana wimbo huu, na baada ya kuimba walimpongeza Bwana Mote kuwa ni wimbo mzuri.
Chakutumaini sina ila damu yake Bwana.
Hali hii ilimpa nguvu kubwa ya kuendeleza wimbo huu kwa sababu alitamani pia kuona ukiwa umechapwa. Hivyo aliutengeneza na kuutuma ili uingizwe kwenye gazeti la kiroho katika miaka hiyo ya 1837. Lengo lake lilitimia ilipofika mwaka 1863. Tuni ya wimbo huu iliboreshwa na mtunzi William Brandbu mnamo mwaka 1816 hadi 1868. Wimbo huu ukawa umeshakamilika. Kama tunavyoona hadi leo wimbo huu unaendelea kutumika. Nadhani utakuwa umepata chochote kuhusiana na historia ya wimbo huu wa Cha Kutumaini Sina. Na ni wimbo kati ya wimbo ambao unapendwa na watu wengi kuimba katika sehemu mbalimbali. Karibu sana.
Chakutumaini Sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.